Hivi sauti ya Mungu inasema Ufunuo 14:12. Lazima uelewe tunaishi wakati gani, wakati ambapo watu wamefika mahali hawana mpango wa kusikiliza mafundisho ya kweli. Wako tayari kufata kilichomo kichwani mwao, wako tayari kupingana na ukweli, kusimamia, kushikilia msimamo wa imani walio nayo, hata kama hiyo imani inapingana na ukweli. Wako tayari. Ndio wakati tulio nao. Lakini Biblia imesema onya, kemea, vumilia. Twende hapo msomaji. Anasema nini?
14:12 Ufunuo.
Anasemaje?
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
hao wazishikao amri za Mungu
hao wanaozishika amri za Mungu Ndivyo Biblia Yesu anavyosema.
na imani ya Yesu.
Sauti ya Mungu inasema ukitaka kuwa mtakatifu, rafiki, kuna mambo mangapi pia? Moja, shika amri za Mungu. Pili, mwamini Yesu. Hapana kusema ya kwamba unaweza ukawa ukaenda mbinguni kwa kushika amri peke yake halafu Yesu kaachana naye. Huwezi kusema ya kwamba unaweza ukaamini Yesu amri ikaziacha halafu ukaenda mbinguni na ikawa hivyo. Hiyo maneno haipo. Lakini kuna sauti nyingi zinasema jamani, amri zilikufia pale msalabani, sasa hivi tunaishi kwa neema peke yenu, hakuna cha kushika sheria. Huo ni uongo, ni sauti idanganyayo. Na watu wengi ndio wanapenda hayo maneno ya rejareja. Maneno ya rejareja hayo yanaitwa ni rejareja, maneno ya danganyayo. Sauti ya Mungu inasema pia, naomba unisomee kitabu cha Isaya 58:13. Sauti ya Mungu inasema, maana Biblia inauliza wewe utasikia sauti ya nani? Utasikia sauti ya nani? Sikia. Sikiliza. Soma hapo Isaya 58:13 msomaji.
Kama ukigeuza mguu wako,
Kama ukigeuza mguu wako, usihalifu sabato,
usihalifu sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu,
usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ukiita sabato siku ya furaha,
Ukiita sabato ni siku gani? Siku ya furaha, na ni siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukitukuza
na siku takatifu, ya Bwana, yenye heshima, ukiitukuza, kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe,
kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe,
wala kuyatafuta ya kupendezayo.
Hayo maneno niliandika mimi hayo. Halafu mtu anakwambia mimi naona wewe unaabudu sabato tu kuliko Mungu. Hivi huyu mtu amechanganyikiwa kiasi gani? Si ndio Mungu alisema hata ukigeuza mguu wako usiharifu sabato yangu, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Sasa Mungu unamtenganishaje na sabato wewe? Kama kweli uko mzima hapa gorofani, utamtenganishaje Mungu na sabato? Halafu mwingine anakwambia siku ni siku tu bwana. Ukipenda tu unaweza ukashika hata siku ya Jumapili. Kwanza Yesu ndiye alifufuka Jumapili. Ni kweli alifufuka, lakini sio takatifu. Nani aliitakasa? Nani aliitakasa? Jiulize, hii siku nafanya ibada ndiye Mungu ameagiza? Usibaki na msimamo wa bure wa hasara alafu kaja kwenda motoni bure. Shetani sio rafiki yako, na analifanyia majaribio neno la Mungu ili usimame kinyume chake. Hana mzaa na anajua wakati wake ni mchache. Mungu anasema usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu. Ukiita sabato ni siku ya furaha, Waebrania 4:9. Ukiita sabato ni siku ya furaha yenye heshima, halafu na wewe unailetea za kuleta, unatangulia mbele ya treni, sitapita na wewe, halafu ubaki umekatika kila kona. Ndivyo Biblia inasema ya kwamba usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu.
Ukiita Sabato ni siku ya furaha, alafu kengine kanasema jamani, siku ni siku tu bwana, hawa ni washika Sabato tu, hawajui Yesu. Kaongo kamejaa maneno ya ulaghai, kaongo hako ni kaongo. Na kama hufai kusikiliza mtu wa design hiyo, maana na mdomo wake unatumika na shetani. Mungu ndiye amesema ukiita Sabato ni siku yenye heshima, tena ni siku. Mmoja anauliza hivi, Sabato ni siku ama ni kanisa? Ni siku. Sabato ni siku, sio kanisa. Kanisa linaloabudu siku ya Sabato linaitwa Seventh Day Adventist. Maana yake ni kanisa linalongojea marejeo ya Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Linamwabudu Mungu siku ya saba ya juma. Afu mwingine anakwambia siku ya kwanza nayo tu, tena anasema shika kitakatifu siku ya Mungu. Alo, maneno gani hiyo? Unataka kupotea? Kwa nini unalirahisisha neno la Mungu? Utasikiliza sauti ya nani? Nimekwambia usome kitabu gani hapo?
Waebrania 4:9.
Ungekuwa umeshasoma zamani. Soma hiyo.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Basi ni jibu la watu wanaodanganya watu kwamba Sabato ilikuwa ya agano la wapi? Sabato ilikuwa ya agano la wapi? Waebrania ni agano la kale ama ni jipya?
Jipya.
Anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Halafu na wewe eti unahubiri watu umejificha ficha. Hutaki watu wakujue wewe ni msabato. Kweli wewe unaenda mbinguni? Waambie watu wazi kwamba imesalia raha ya Sabato. Ukitaka kuwa mtu wa Mungu, njoo uitunze Sabato ya siku ya saba. Hey. Alafu tumoto ni lole lako kutube. Nimesemaje hapo? Yaani wewe hata kusema amina hujui. Hey. Biblia imesema imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Na ndiyo maana Agano la Kale pia limesema ukiita Sabato ni siku ya furaha. Wacha nikwambie, wale wanaojidanganya kwa maneno ya uongo kuitia unajisi siku ya Sabato, mfagio wa chuma utakuja uwapitie vizuri sana. Msomaji, soma kitabu cha Kutoka 31:12 hadi 15. Msomaji soma, mfagio wa chuma uko pale unakungoja kazi imalizike ya kuitwa watoto wa Mungu waaminifu, watoke huko waliko wajiunge na Bwana. Halafu na wewe umeshupaza shingo. Ashupaza nini? Twende, wewe utasikia sauti ya nani? Msomaji, twende hapo.
Kutoka 31.
Anza na 12 na kuendelea. Usikiliza kwa wale wanaoinajisi Sabato na kufanya kazi siku ya Sabato. Anasema nini?
Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu,
Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtashika Sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote,
kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu vyote, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana
ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
niwatakasaye ninyi. Basi mtaishika hiyo sabato, kwa kuwa ni takatifu kwenu.
Basi mutaishika hiyo Sabato, kwa kuwa Sabato ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayeitia unajisi hakika yake
Kila mtu atakayeitia unajisi kwa kwenda kufanya kazi siku ya Sabato, hakika ni kifo.
atauawa. Kwa kuwa kila mtu
Kwa kuwa kila mtu
afanyaye kazi katika siku hiyo,
afanyaye kazi katika siku hiyo ya Sabato, nafsi hiyo
nafsi hiyo itakatiliwa mbali na watu wake.
itazuiwa kuingia kwenye ufalme wa mbinguni na watu wake.
15. Kazi itafanywa siku sita,
Kazi lazima ifanywe siku sita kuanzia Jumapili, siku ya kwanza ya juma.
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
Lakini siku ya saba ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu, sio kwa mtu, ni kwa Bwana.
takatifu kwa Bwana.
Halafu mtu anasema, we naona unaabudu siku tu kuliko Mungu. We umechanganyikiwa.
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote
Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, hakika yake Angoje kufa motoni.
katika siku ya Sabato, hakika yake atauawa.
Ngoja kwenda motoni. Fungu la 16.
Kwa ajili ya hayo, wana wa Israeli,
Kwa ajili ya hayo wana wa Israeli hapa wa kiroho na wa kimwili
wataishika Sabato,
wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo siku ya Sabato
kuiangalia sana siku hiyo ya Sabato, katika vizazi vyao vyote,
katika vizazi vyao vyote.
Ni agano la milele.
Alafu na wewe unaleta za kuleta mbele ya siku ya Mungu, unajitafutia hatari, unachezea moto. Anasema ni agano la milele na hana mzaha. Na ujue Mungu hana wajukuu kwamba huenda alikuwa anatania wajukuu wake. Wote ni watoto kwa Mungu na hakuna matani. Anaposema itikia neno lake. Ni agano la milele. Na ndio maana tunasoma kwa Biblia hata mbinguni tutasali siku ya Sabato. Hakuna ibada ya Ijumaa huko, hakuna ibada ya Jumapili huko. Mimi sijawahi kuiona kwa Biblia, hata kwa Qur'ani sijawahi. Ni Sabato peke yake. Kama unataka uthibitisho, soma Isaya 66. Soma Isaya 66 22 23. Ni uthibitisho. Sasa wewe utasikia sauti ya nani? Kiongozi wako wa mbinguni anakuambia Sabato ni agano la milele. Wewe unasema Sabato iliishia msalabani pale. Na unakubali kweli ilikuwepo, lakini unataka kutudanganya kwamba iliishia pale bila kutuonyesha fungu lililoimaliza kwamba Sabato sasa ikaishia hapa. Halafu tuelekee wapi tena? Twende hapo msomaji.
Isaya
Usimruhusu shetani akudanganye.
22.
Soma msomaji.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya, zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
23.
Naam.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato,
na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
asema Bwana wa majeshi. Hata uishie hapa. Sasa uje unionyeshe mahali ambapo inasema Ijumaa hata Ijumaa au Jumapili hata Jumapili wanadamu wataabudu mbele za Mungu mbinguni. Nionyeshe hiyo kwa Biblia. Umesikia sauti ya nani wewe? Unaposhindwa kuitambua sauti ya Mungu inaponena kwenye Biblia, utasikiliza sauti ya shetani kupitia midomo ya wanadamu. Maana kama shetani aliwahi kumtumia nyoka, leo anatumia wanadamu. Sauti ya Mungu inasema, Yohana ya kwanza 2 fungu la kwanza na pili. Jambo lingine Mungu anaelekeza, anasema nini? Yohana ya kwanza sura yake ya 2 fungu la kwanza na la pili, msomaji.
Yohana ya kwanza 2.
Tunashughulika na fungu la Wakorinto kwamba ziko sauti za namna nyingi duniani, lakini wewe utasikiliza sauti ya nani? Yohana ya kwanza 2:1 na 2.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya ili msitende dhambi.
Na kama mtu akitenda dhambi,
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo Mwenye nini jamani?
tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo, mwenye haki.
Waebrania 7:25. Watoto wadogo msitende dhambi. Kama mtu akakosea akatenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye nini? Hiyo ni sauti ya nani jamani? Ya Mungu, si ndio? Ebrania 7:25, msomaji.
Naye kwa sababu hii,
Naye kwa sababu hii
aweza kuwaokoa kabisa wote wamjiao Mungu,
aweza kuwaokoa kabisa Yesu wale wote wanaomjia Mungu kwa kupitia yeye.
Maana yu hai siku zote, ili awaombee.
Maana Yesu yuko hai siku zote ili awaombee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sauti nyingine inasema, Biblia hapa inasema ukitenda dhambi mwombezi wako ni nani? Hiyo ni kauli ya nani? Si ya Mungu mwenyewe. Haya, kauli nyingine inasema kwa watenda dhambi, salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, na umebarikiwa kuliko wanawake wote. Maria mama mtakatifu wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na hata saa ya kufa kwetu. Na wewe unaamini kwamba Mariamu ndiyo mwombezi, mtu aliyekufa. Utasikia sauti ya nani wewe? Tunapokuelezeni neno la Mungu, badala ya kulifurahia wewe unajaa makasiriko. Sasa kweli utaibadilisha Biblia? Shetani alijaribu kutumia Rumi kuihangaisha Biblia na kuichoma na nini, lakini vilishindikana, mpaka leo ipo. Sasa wewe utakasirika, utaimaliza? Si umwombe Mungu tu akupatie Roho Mtakatifu ili ukubaliane na ukweli wa mambo ili uokolewe. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura yake ya 3:22-23, sauti ya Mungu inasema nini? Yohana 3:22-23, sauti ya Mungu inasema nini? Zipo sauti nyingi.
Yohana 3:22 anasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi
Twende. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake wakaenda mpaka nchi ya Galilaya ya Uyahudi,
ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
akashinda huko pamoja nao, akabatiza.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko
Yohana naye alikuwa akibatiza huko huko Ainoni, karibu na Salem.
Ainon, karibu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Kulikuwa na maji mengi.
na watu wakamwendea wakabatizwa.
Yesu anasema watu ili waokolewe ni sharti wabatizwe maji namna gani? Mengi. Sauti nyingine nasema hata maji kidogo yanatosha. Na unanyunyiziwa usoni kabisa. Na wewe umekubali. Unanyunyiziwa tu hivi, unakubali. Na wakati huu unajua, unadhani una roho wa Mungu ndani yake. Biblia inazungumzia mtu akitaka kuokolewa akubali kubatizwa maji mengi ili dhambi zake zizikwe. Kama hataki kuzika dhambi zake, aendelee, ziendelee kumtafuna, aendelee nazo. Sasa sauti nyingine inasema hata maji kidogo tu bwana yanatosha. Wanachukua maji kwa bakuli, na wewe unaenda kwa unyenyekevu na heshima zote, unanyunyiziwa maji wewe mwenyewe. Hey, unajipenda lakini kwa sababu umesikia sauti ya walaghai, wamekudanganya. Haya, sauti ya Mungu inasema Torati 14 fungu lake la 3. Torati 14 fungu lake la 3. Sauti ya Mungu inasema nini?
Torati 14 fungu la 3, usile kitu chochote kichukizacho,
Inasemaje? Inasemaje? Usile kitu chochote kichukizacho, fungu la 7 hadi la 8. Ehe.
lakini hawa msile katika wale wenye kucheua,
Lakini hawa msile kati ya wenye kucheua
na hao waliopasuliwa kwato,
na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwang'aa, kwa kuwa hawa wanacheua,
ngamia na sungura na kwang'aa, kwa kuwa hucheua, lakini hakupasuliwa kwato,
lakini havikupasuliwa ukwato, hivyo ni najisi kwenu.
ni najisi kwenu. Fungu la 8, na nguruwe,
Ehe. Na kitimoto,
kwa kuwa amepasuliwa kwato,
kwa kuwa amepasuliwa kwato, lakini huyu hacheui,
lakini hacheui, huyu ni najisi kwenu.
huyu ni najisi kwenu.
Msile nyama zao,
Musile nyama zao
wala mizoga yao msiiguse.
wala mizoga yao msifanyaje. Hiyo ni sauti ya nani? Lakini sauti nyingine nakwambia kuleni kila kitu bwana, hakuna cha kukataliwa. Hayo mambo yalikuwa ya zamani. Sasa hivi sisi Mungu ametuonea rehema, tunaweza kula hata mbwa, hata nguruwe. Maana mbwa na nguruwe wako kwenye kundi gapi? Hata fisi wako kundi gapi? Hawacheui. Kama Mungu angemtaja mbwa kwa jina kwamba usimule mbwa, hapa sasa hivi watu wangekuwa wanafukuzana kutafuta mbwa kula. Unajua kila kitu alichokitaja Mungu kwamba, kwa mfano pale Mwanzo 2 Mungu anasema matunda yote ya bustani waweza kula, fungu la 16, si ndio? 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
Shetani akaja anasema kuleni kile walichokatazwa. Shetani hakuwashawishi wale ile miti walioruhusiwa, haikuwa shida yake. Anawashawishi wale kitu ambacho wamekatazwa ili waharibu uhusiano wao na nani? Sasa Mungu anasema kwa uwazi kiasi hicho. Tena tukiendelea zaidi, Biblia inasema watu wanaokula nguruwe watakufa motoni. Na hiyo iko kwa Isaya 66:16 17, utaisoma kwa wakati wako. Hafu mtu unamwambia njoo huku bwana, huku ndio kwenye usalama. Anakuambia ninyi mnaabudu siku tu bwana. Tunaabudu siku. Kwani wewe hii unayoenda Jumapili juma ngapi? Ni kitumbua, sio siku. Kwa nini umeng'ang'ana hapo? Maana siku unayofanya ibada inaonyesha ni mamlaka ya nani unayoiheshimu. Unapofanya ibada siku ya Jumamosi unaheshimu mamlaka ya Mungu. Unapofanya ibada siku ya Jumapili unaheshimu mamlaka ya Rumi. Unapofanya ibada siku ya Ijumaa unaheshimu mamlaka ya Saudia. Sasa uchague unaheshimu mamlaka ya nani? Halafu mtu anakwambia kuleni kila kitu, hakuna cha kukataliwa, kula tu. Watu wakala na popo wakaugua corona, watu wakala na nyani huko wakaugua Ebola. Sijui wewe sasa, na wewe nende ukale hiyo. Hata wanaofundisha eti kuleni kila kitu, hakuna cha kukataliwa. Haya mafungu kwenye Biblia yao yapo. Na Biblia ina watuhumu hawa wachungaji wanaharibu watu hawa. Hebu soma kitabu cha Ezekiel 22:26. Inawatuhumu kwamba hawa jamaa hawa siku moja nitawashughulikia. Soma hiyo maneno.
Ezekiel 22
fungu lake la 26.
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu.
Makuhani wameharifu sheria ya Mungu.
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu.
Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote.
na vitu vya kutumiwa siku zote.
Wala hawakuwafundisha watu.
Wala hawakuwafundisha watu kupambanua
vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Hawakuwafundisha wachungaji, hawafundishi watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Nao wamefumba macho yao.
Nao wamefumba kabisa macho yao.
Wasiangalie sabato zangu.
Yani wamevaa miwani ya mbao kwenye sabato sasa. Wamevaa miwani ya nini? Yaani Biblia lote limejaa mafungu karibu 450 yanayozungumzia sabato, hawayaoni. Kumbe Mungu amesema hawa wachungaji wamefumba macho kwenye sabato. Na wewe ndio unaongozwa na mchungaji aliyefumba macho. Na Biblia inasema huyu aliyefumba macho si ni kipofu? Na kipofu akiongoza kipofu mwenzie, wanaenda wapi hao? Hey. Utakwenda shimoni nani? Jifanye mjuaji. Utakwenda shimoni. Acha neno la Mungu utembee gizani. Biblia inasema wachungaji wameharifu sheria yangu. Hawakuwafundisha watu kupambanua kati ya vitu safi na vitu vichafu. Hawakuwafundisha watu kutofautisha kilicho safi na najisi. Wanasema kuleni kila kitu tu, hakuna cha kukataliwa, kama wapagani wa Uyunani. Wewe utasikia sauti ya nani? Kiongozi wako anakuelezeeni hayo. Na Paulo alisema utafika wakati ambapo watu hawatakuwa tayari kusikiliza hayo tunayoyasoma, ila watajipatia walimu makundi makundi, kwa sababu wana masikio ya utafiti, nao watakuwa tayari kusikiliza tu ambayo masikio yao yako tayari kusikiliza, ila watajiepusha wasisikie ukweli wa neno la nani. Ila wewe uwe mvumilivu, fanya kazi ya mhubiri wa Injili. Usije ukafikiri wokovu ni lele mama. Uligharimu maisha ya Yesu Kristo, sio jambo la mchezo. Kama unafikiri ni jambo la mchezo tu, ni la kuimba tu, tayari umeshaokoka, unajidanganya. Yesu anasema wapo watu wengi watasema siku ile nilisema Yesu Yesu mara kadhaa, na kutoa unabii na kufanya mapepo kuyaondoa, kuponya wagonjwa, miujiza. Atawaambia tokeni hapa. Sio jambo la mchezo.
Fuata katiba ya mbinguni. Biblia ndio katiba ya mbinguni. Ukiikosea hii, we mwenyewe ujue nini kitakupata mbeleni. Fata maelekezo ya kiongozi, usizibe masikio. Watu wa kwenye meli ya Titanic walipoziba masikio yao, kijana akaondoka akaenda kulala, akasema hawa watajidabojei. Safari ikaendelea. Siku ya nne mapema, wakati wanaendelea na safari, ghafla mbele yao, ghafla nini jamani? Wakaona mlima wa barafu. Hey! Wakati wanaliona lile jiwe la barafu, tayari meli ilikuwa inatembea kwenye mgongo wa barafu. Kwa sababu walijifanya kichwa ngumu. Unajua watu watakuja wajaribu kutafuta mafundisho ya ukweli wakiwa wamechelewa. Wakishasikia tu imetangazwa Sunday law kwamba sasa watu wote ni lazima tusali Jumapili, watu wote ikatangazwa, watajua kwamba vile vilivyosemwa na Wasabato vimefika. Lakini utakuwa umechelewa. Maana mpaka hilo tangazo linatangazwa ujue mbinguni mlango wa rehema umefanyaje? Umefungwa. Na Yesu ametoka kwenye chumba cha ukuhani cha uombezi, ameingia kwenye chumba cha kifalme, anajiandaa kwa muda mchache akija kama mfalme. Halafu wewe utakimbia huku na huku ukilitafuta neno la nani? Unatafuta neno la nani? Na Biblia inasema siku hiyo wanawali wazuri na vijana wazuri watazimia kwa kiu, wakikimbia huku na kule wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Mungu anasema nitaleta njaa kubwa wakati huo, sio njaa ya kukosa chakula, bali ya kukosa kusikia neno la Mungu. Hasa ikitangazwa Jumapili, kuna mtu atahubiri hapa? Utaweza? Si umeambiwa ukimbie kule mlima? Uzuri ninyi na milima iko karibu hapa. Kama Yesu alivyosema, ni kuteremka tu unapandisha unatulia huko. Kama ulikuwa mwaminifu na mrudishia Mungu zaka na sadaka, hiyo ulikuwa unatunziwa pension yako, utakula kule. Chakula kinakukuta wapi? Ila kama ulikuwa unamaliza, ukipata mshahara wewe unakula tu vyote, jiandae. Ufanye nini? Jiandae kabisa. Usipofanya tofauti, jiandae. Na wala sio mzaha, jipange. Kweli utaenda kule mlimani? Nani atakuletea chakula wakati wewe pension yako ulikuwa unakula unamaliza? Nani utakula cha nani? Na yale uliyoyanunua pamoja na zaka, si magari, si majumba, umeshayakimbia. Wananzengo wanayachoma moto kwa hasira ya yale mapigo saba. Wewe kule unaenda, ulikuwa mwizi, hukuweka akiba, unakosa huduma, unarudi unakuta na kagari kamechomwa, kajumba kameteketezwa. Kwanza wanakukamata, wanataka wakate wewe masikio, kwamba ninyi ndio mmekataa kuungana na Jumapili, mnatusababishia mabaraha haya na mapigo haya kwa Mungu. Anasema mimi unajua vile vya Sabato nilishaviacha zamani. Tuambie wenzio wako wapi? Wako kule mlimani, tupeleke. Nina siku mbili sijala. Liaga nurumabu sigiri. Unalishwa tu hata makande manini, tumbo likijaa, tupeleke sasa. Mnaenda huko mnayakuta majamaa yanalindwa na malaika wenye umbo la maskari wa vita. Jipange nani? Tunapokuambia hii maneno wewe unafikiri ni muzaha. Sio matani. Swala la wokovu ni swala la kufa na kupona. Na Biblia inasema watu wenye nguvu ndio watauteka huo ufalme. Nguvu za kiroho kwa mtegemea Mungu. Hawa jamaa zangu siku hiyo ya nne walipoona lile jiwe mbele, huyu nahodha Bwana John Smith alijaribu kukata ushukani wake upande wa kulia, akitaka kulikwepa lile jiwe, na ndipo ile meli ikadumbukia kwenye janga, ikaanza kukwaruzwa kupambana na lile jiwe upande wa ubavu wa kushoto. Lile jiwe likawa lina katika linachana zile mbao, na yale mawe yanaruka mabonge mabonge yanaingia Kwenye ule uwanja wa michezo vijana walikuwa wanapiga danadana yale mawe ya barafu, kumbe wanapiga danadana mwisho wa maisha yao. Mwisho wa maisha yao. Na sasa lile jiwe likaipasua ile meli futi 300. Likaipasua. Maji yakaingia. Yalipoingia hawa waliokuwa hapa chini, meli kaanza kutua, inaanza kuzama, watu wakaanza kukimbia kwenda kule juu bila ripoti yoyote, wanavamia kule tu, hakuna cha kukaribishwa, wanaulizwa huko kuna nini? Yalulaga bagosha, wanakimbia tu huko, mambo yameshafanya nini? Yameshaharibika huku chini, tunakimbia kule. Sasa wengine kule wamelala kwenye vitanda vyao na watu wao wamerelax, unashitukia tu mlango umeshagongwa, watu wanataka kujiokoa, wanasema mguu ni ponye, wanaenda kule juu, meli inaenda chini. Si wanakimbilia wapi hawa sasa? Au wanafikiri kwamba ngoja mimi niwe wa mwisho kufa? Wakati huo sasa huyu nahodha yeye naye alikuwa kwenye shughuli zake, na sasa wanamwambia ya kwamba meli inazama. Wakakimbia kwa huyu injinia Bwana Thomas aliyeidesign, wamweleza kwamba meli imeanza kuzama na sasa tuambie, je, tutakuwa salama? Akawauliza kama vyumba vingapi vimejaa maji, wakamwambia vyumba vyote 12 viko furu. Akachukua ramani aliyoitumia kuitengeneza ile meli, akapiga mahesabu haraka haraka, akawaambia hii meli inazama, wekeni alama ya hatari ili watu walete maboti ya kuokolea. Wakapoteza muda wa risali moja bila kuleta maboti ya kuokolea. Ile meli ya Titanic mwisho ikazidiwa. Mwisho ikazidiwa, kichwa kikaenda chini, miguu ikaenda wapi? Ikavunjika katikati. Po! Watu waliokuwa kwenye meli ya Britannia walikuwa kwenye anga hizo, wakaona ule moshi wa buluu unapanda, wakajua kwenye meli ya Titanic kule kuna ajali. Wakakimbiza maboti kule. Walipofikisha yale maboti kule, watu walikuwa wanaingia humo, wanawake na watoto wanapewa kipaumbele. Hawa wanaume wanaambiwa, jamani, ninyi mjitengenezee maisha, sisi tunaokoa. Wakaokolewa wakina mama wengi. Mi huwa najiuliza labda ndio maana leo wanawake wako wengi, au huwa najiuliza tu mimi mwenyewe, kwa sababu walichukuliwa wanawake wengi sana, wanaume wakaambiwa jipiganieni jamani. Sasa kuna mama mmoja ambaye anashurutishwa na alikuwa mjamzito kwa kweli, anaambiwa ingia kwenye boti, anasema hilo boti lina giza, humo hakuna umeme, huko hakuna muziki, watu hawachezi humo, watu hawana dansi humo, hata hawachezi humo, hakuna mapambio humo, sisi hatuwezi kuingia. Anapigwa makofi, anaingizwa kwa nguvu kwenye boti, anaruka tena anarudishwa. Wajamaa wamemkomalia kwa vile ana watoto tumboni, wameona kwamba tukimwacha huyu mama, wale watoto ndani ya tumbo watakufa bila kuwa na hatia. Wacha tumng'ang'anie tu. Wakamuingiza kwa nguvu, lakini alikuwa amekataa ya kwamba humo kuna lile boti bwana halina umeme, hakuna kuimba kwa kucheza. Sasa hiyo maneno ni gani? Maana humo ndani kulikuwa na wanamuziki wa Alexander, walikuwa wanatumbuiza na watu wanakata viuno hujawahi kuona. Sasa hizo starehe zote kule unanipeleka hazipo. Ndivyo ilivyo leo, watu wakiambiwa jamani, hii kanisa unayoiona hii ndiyo kanisa ya Mungu iliyotajwa kwenye unabii wa Biblia. Wanasema humo hamuimbi kwa kucheza, humo hamumshangilii Yesu. Sasa kuimba kwa kucheza ndio vinakupeleka mbinguni wewe? Na hata hatujafundisha hilo somo, maana Biblia inasema eti mkianza kucheza na majini yanakuja kucheza humo. Liko fungu kwa Biblia, hatujasoma hiyo mafungu hapa. Lakini watu wanasema niende kabisa kwa Sabato. Wala ambao hata kucheza hawachezi, wanaimba tu wamesimama hivi. Ndivyo Biblia ilivyoelekeza. Unajua hawa watu ni watu wa kitabu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Mtume Muhammad alisema hawa watu ni watu wa kitabu, wanafuata kile kilichoandikwa. Wanasema humu ninyi hata mnunui nywele za watu waliokufa huko dukani. Si mnajua kuna nywele kule za watu wamekufa kule India, watu wanakufa kule, wanatoa sadaka zile nywele ambazo wewe hujui, eti mnatudanganya kwamba hizi ni katani. Katani gani hizo?
Natudanganya. Nenda kule India. Wananyoa nywele mara 3 kwa mwaka. Halafu zinapitishwa kwenye mashine, zinapitishwa kwenye kubarikiwa kwenye miungu ya Kihindu. Halafu zinapata upako wa mapepo yale. Sasa wewe mtizedi ndio unataka kuja kununua, unamkuta mtu ana digiri zake kichwani, halafu anashindwa kuamini Mungu alimpea hizo nywele, anaamua kwenda kununua kwa gharama kubwa nywele hizo ambazo hajulikani mwenyewe ni nani. Na ndio maana wengi mnaangushwa na mapepo, maana mliyaitisha ninyi wenyewe. Sasa wanasema, hey, huko kanisa lenu wana hawafanyi mapambo, hawajifanyi kama ambavyo. Hebu soma Yeremia kidogo hapo. Yeremia 4:30, nipatie kidogo. Hey, hawasuki hata zile nywele za dukani, hao ni bure kabisa, siingi huko. Wewe, Yesu alisema hata nywele za vichwa vyao havitapotea. Hakuzungumzia zile ulizonunua dukani ukabandika kwa kichwa. Anazungumza zile alizootesha mwenyewe, hata ukizingoa anakurudishia. Soma hiyo Yeremia 4 fungu lake la 30. Anasemaje?
Nawe utakapotekwa,
Nawe utakapotekwa Utafanyaje?
utafanyeje? Ujapojivika mavazi mekundu,
Ujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
ujapojipamba kila aina ya mapambo,
ujapojitia wanja machoni,
ujapopitisha na tuwanja machoni,
unajifanya kuwa mzuri bure,
unajifanya kuwa mlimbwende bure tu. Hata uishie hapo, ni bure. Eti wanasema kule hawapambi, kule hawafanyi hiki. Hayo sio uzima wa milele. Hata usipoweka wanja ni safi kabisa kwa Mungu. Eti unakuta mdomo kumegeuzwa kuwa mwekundu. Umelamba damu. Mnalamba damu watu wa Mungu. Sasa ndivyo watu leo wakiwaangalia hivyo wanasema hii haka kanisa ni kakishamba kishamba sana haka. Mimi siwezi kwenda. Unamkuta mkononi humu oningela nkwelo matobo kila mahali. Humu mkononi amevaa sijui manini, shingoni lundo, kichwani usiombe, kila mahali. Unajifanya kuwa mlimbwende bure. Hayo Mungu huwa hayataki. Lakini wewe unaambiwa ingia kwenye kanisa hili. Nasema hako kanisa kwa washamba washamba. Kwanza hawaruki kwa kucheza. Hawaruki kwa kucheza, hawaimbi kwa kucheza. Wamesoma hao. Usifikiri hawafanyi hivyo tu kwa kujitungia. Wamesoma. Vimezuiwa. Na ukiwauliza watakuonyesha. Utasema, mbona Daudi alicheza? Daudi akaruka huku na kule, akacheza mpaka nguo zikamuishia. Daudi akacheza sana. Kwani alikuwa anachezea kanisani? Si alikuwa anachezea Daudi kitandani? Hebu soma hiyo Zaburi 149. Soma hiyo. Na wewe tu kucheza ndio kuna kufanya usiingie humo. Unategeshea Daudi mbona aliimba kwa kucheza mpaka nguo zikachanika? Daudi hakucheza kanisani. Sikia hiyo maneno. Zaburi 149 fungu la 3 hadi la 5. Anasemaje?
Anasema, na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi, wamwimbie.
Na walisifu jina lake kwa kucheza, kwa matari na kinubi wamwimbie.
Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake,
Kwa kuwa Bwana awaridhia watu wake,
hawapamba wenye upole kwa wokovu, wataua na waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao,
awapamba wenye upole kwa wokovu ndio, na wataua, wataua waushangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu kwa kucheza vitandani. Mbona mmenyamaza? Waimbe kwa kucheza kwa nguvu zote vitandani. Na usije kuniuliza kwamba sasa kitandani tunaimbaje kwa kucheza. Nenda kaulize mabibi na mabwana. Lakini Daudi anasema kanisani muimbe kwa akili. Zaburi ya 47 fungu la 6 na la 7. Muimbe kwa akili. Mmetulia. Hakuna cha kukata viuno. Unakata viuno mbele ya watoto. Unakata viuno mbele ya wakamwana. Unakata viuno mbele ya baba mkwe. Kweli hiyo ni heshima.
Hebu soma hiyo maneno.
Zaburi 47 Mwimbieni Mungu.
6 na 7. Mwimbieni Mungu na muimbeni.
Mwimbieni mfalme wetu.
Mwimbieni mfalme wetu.
Na muimbeni.
Na muimbeni.
Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana ndiye Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili.
Muimbe kwa nini jamani? Kwa akili. Hakuna kurusha miguu wala kukata viuno bwana. Imba kwa akili. Na ukisoma zaidi, sio somo la leo hiyo, na ukisoma zaidi Biblia inasema hata maserafi kule mbinguni walionekana wakiimba. Kwanza mavazi waliovaa yalikuwa yamefunika mpaka miguu, kama wamevaa majoho fulani hivi. Sasa utarushaje sasa miguu? Joho liko mpaka kule, utarusha mguu, utakata kiuno. Nani atakiona hicho kiuno kinakatika kwenye joho liko hivi? Nani atakiona? Sasa wanaokata viuno hao wanavaa tu sketi kwanza tufupi. Halafu nakuta na mavijana yamevaa suruali hapa imekata kei hapa katikati ya makalio. Ndio yamesimama huku nyuma sasa yale mavijana sasa. Wakina mama wamepangwa hako mbele. Sasa ikishaachiwa ngoma wakishaanza kuruka ile ni bebe ni bembeleze ni bebe, wanaruka mavijana unayaona tu yanaangalia za hapa, kumbe yanawacheki wale wakina mama, yanawaangalia tu yako za hapa yanawaangalia. Kisha toka hapo yanasema wewe, kwa kweli mama leo kwa kweli umecheza mpaka moyo wangu ukifurahi. Hebu eleweka basi. Mama naye anaeleweka, si alipokata viuno homoni za mwili ziliinuka. Hey, unamsaidia shetani. Halafu unamwambia Mungu mtu njoo kwenye hii kanisa, anasema humo hawachezi. Mwache. Mwache humo kwenye Titanic. Apote, mwache. Ukishamweleza ukweli akabisha, mwache. Halafu aje akione cha mtema nini? Kuni. Siku ya 4 tangu safari ianze, saa 8:15 usiku, meli ya Titanic ilizama. Watu wakawa wachache wameokolewa, wengine wakawa wanaelea kwenye bahari. Na hata yule mwinjilisti wa Kiprotestanti Bwana John hapa akawa anawauliza watu, je, wewe rafiki umeokoka? Na wao wanamuuliza, mbona hata wewe hujaokoka? Hapana, mimi nakuambia habari za Yesu. Kila mmoja anahangaika na maisha yake, kila mmoja anapambana. Akizidiwa, maana maji yalikuwa ni ya baridi mno, barafu ilikuwa ni kali, anazama. Anazama. Baada ya usiku huo, kesho yake asubuhi, wale waokozi wakaja kuangalia, wakaona mtu mmoja anahangaika, wakaenda wakamwokoa, wakamtoa asubuhi. Habari za kuangamia kwa meli ya Titanic zilipofika katika nchi ya Uingereza, watu walilia sana, maana baba zao wengine wamekufa, wajomba zao, ndugu zao wamekufa. Kulikuwa na maombolezo makuu kule Ireland. Na sasa baada ya mwaka mmoja, mwaka wa pili, kanisa la Waadventista wa Sabato huko Marekani likapeleka ujumbe katika kisiwa cha Belfast. Wahubiri wakafika hapo, timu nzima ikiwa imeambatana na maboksi ya vitabu na Biblia, ikiwa imesheheni kila aina ya ujumbe. Wakafika kwenye kituo hicho, kisiwa cha Belfast, wakatangaza matangazo ya kwamba mahubiri hapa yatasimamiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Na sasa mhubiri anatangaza somo lake la kwanza linasema meli isiyozama. Watu wote wakaja kusikiliza hiyo maneno, maana walisikia hiyo meli isiyozama ilizama. Sasa kuna mtu mwingine anatangaza meli isiyofanyaje? Wakasema wacha twende tusikilize hii maneno. Wakaenda, mhubiri akaanza kuelezea habari ya kisa cha Titanic. Mtu mmoja akasimama akamwambia, Pastor, umetudanganya. Kwa nini? Unajua mimi nilikuwepo kwenye hiyo meli. Sasa mchungaji akasema, hebu rafiki njoo hapa tuhubiri wote wawili. Akampa maiki tuelezee sasa ilivyokuwa. Ndipo akaanza kuelezea kisa chote cha meli ya Titanic, na yule jamani yule aliyeokolewa asubuhi.
Ndipo akaeleza kisa chote. Ma TV yote hapo yanamwangalia, waandishi wa habari wanaweka kwa magazeti, wenye vimulimuli kama huyu jamaa naye ni mulika hapa na yeye anarekodi. Taarifa zote za kisa hicho zikawekwa kwenye kumbukumbu. Baada ya kumaliza, mchungaji akasema, rafiki na kushukuru, mimi nilisimama hapa, lengo langu ni kuhubiri habari ya kanisa la Mungu, meli isiyozama. Yaani kanisa la nani? Kanisa la nani? Kanisa la Mungu ni meli isiyofanyaje? Hebu twende kwa Mathayo. Tunapokaribia kumaliza, twende kwa Mathayo ili uone kweli kanisa la Mungu ni meli isiyozama. Meli isiyozama. Mathayo sura yake ya 14 25, 22 hadi 25, na mwingine aende Luka 8 fungu la 22 hadi 25, Mathayo 14 fungu la 22 hadi 25, mwingine aende kitabu cha Luka 8 fungu lake la 22 hadi 25. Twende hapo msomaji.
Mathayo 14:22.
Anasemaje?
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni
Mara Yesu akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni
na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo,
na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano.
Wakati yeye alipokuwa anawaaga makutano,
Naye alipokwisha kuaga makutano,
naye alipokwisha kuaga makutano, Yesu akapanda mlima faragani kwenda kuomba.
alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Na kulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake.
24.
Alafu
Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari,
na kile chombo kimefika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho.
kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku,
Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari.
Yesu akawaendea, akaenda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari,
Wanafunzi walipomwona anatembea juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, hiki ni kimvuli.
wakafadhaika wakisema, ni kivuli. Wakapiga yowe kwa hofu.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Mara Yesu alinena, nawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, hebu niamuru nije kwako juu ya maji.
29.
Naam.
Akasema, njoo.
Yesu akamwambia, njoo.
Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Petro sasa akashuka kwenye chombo, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe.
Lakini alipoona upepo akaogopa, akaanza kuzama, na akapiga yowe akasema, Bwana niokoe.
31.
Yesu akanyosha mkono wake.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka?
Soma na wewe kitabu cha Luka. Tuunganishe haya matukio. Tuunganishe haya matukio yaliyotendeka wakati Yesu akiwa na kanisa lake, wanafunzi wake 12. Twende hapo.
Luka ngapi?
Luka 8:22 anasema, ikawa siku zile mmoja wapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Anasemaje? Ikawa siku zile moja wapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa.
Wakatweka matanga.
Wakatweka matanga.
Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi.
Nao walipokuwa wanaendelea, alilala usingizi.
Ikashuka tufani juu ya ziwa.
Ikashuka tufani juu ya ziwa.
Chombo kikaanza kujaa maji.
Chombo kikaanza kujaa maji.
Wakawa katika hatari.
Wakawa katika hatari.
Wakamwendea.
Wakamwendea.
Wakamwamsha.
Wakamwamsha.
Wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia.
Wakieleza, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, sisi tumeisha.
Akaamka.
Yesu akaamka.
Akaukemea upepo.
Akaukemea upepo.
Na msukosuko wa maji.
Vikawa namna gani?
Vikakoma.
Halafu Halafu
kukawa shwari. 25. Akawaambia, imani yenu iko wapi?
Akawaambia, Hata uishie hapo. Ni visa vilivyotendeka wakati Yesu alipokuwa anahitimisha shughuli yake hapa duniani. Hivyo visa ndio vilitendeka kipindi cha mwisho mwisho kabisa wa maisha ya Yesu. Yesu hapa na wanafunzi 10 na ngapi? Safari ya kwanza Wakati Yesu amemaliza kuwalisha mikate wale watu elfu ngapi? 5,000 pale jangwani, si ndio? Ilikuwa ni jioni. Akawalazimisha wanafunzi waingie majini kwenye bahari ya Tiberia ama Galilaya. Halafu yeye akaenda moja kwa moja mlimani, kwa sababu siku hiyo alijua kabisa kwamba kuna mgeni maalum atakayekuja usiku. Na mgeni huyo alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Nikodemo. Alimwendea usiku. Ndio ile siku baada ya ile mikate kwenda mlimani, Nikodemo akatinga huko usiku. Shetani akajua leo nataka nitumie nafasi hii kumharibia. Si amekaribia. Shetani alijua Yesu kazi yake inakaribia kumalizika. Unajua Yesu, shetani alisoma unabii wa Biblia. Alisoma Danieli 9 na alijua ya kwamba kazi ya Masia kuandaa watu, kuwahubiri watu na kuandaa kuwa wanafunzi itachukua muda wa miaka 3.5. Alijua. Na sasa ilikuwa ni mwishoni mwa miaka hiyo. Na shetani akataka atumie nafasi hiyo kulizamisha kanisa la Mungu likiwa na watu 10 na ngapi? 12 ambao waliitwa mitume. Na ilikuwa saa 10, maana nasema dhamu ya 4 ya usiku, saa 10 za alfajiri. Yesu bado yuko mlimani huko, wanazungumza na Nikodemo. Na wameshafika mbali kutoka jioni saa 12 mpaka saa 10, saa 10 za alfajiri. Mashua ilikuwa karibu, ilikuwa ni mbali sana. Yawezekana imekaribia kufika hata Kigoma kutoka Kasulu. Sasa shetani akaruka moja kwa moja, anasababisha hatari, upepo mkubwa, mawimbi makali. Wote wengi wao walikuwa ni waogeleaji, lakini hawakufua dafu. Wakawa katika hatari kubwa sana. Zilikuwa zimebaki tu dakika kadhaa wale watu waangamie. Yesu anashituka, anaona watu wake kule wanaingia kwenye shida. Anaona sasa kanisa langu linapitia mateso, linataka kwenda kufa. Akawaachana na Nikodemo moja kwa moja, akavaa mwili wa uungu, akaruka, kufumba na kufumbua, yuko hapo amesimama. Wanashangaa wanafunzi, wanaona tu kitu kimesimama hapo. Pwa! Hey! Wakashangaa, hiki ni kitu gani hiki? Ni kimvuli. Wakaanza kupiga tena makelele, wakasahau hata kujihangaikia maisha yao kutoa yale maji. Wakaanza kupiga kelele, sasa jamani tumekufa. Yesu akawaambia, tulieni, mjipe moyo, ni mimi. Ni mimi. Petro akamwambia Yesu, kama ni wewe, niambie na mimi nije hapo. Yesu amesimama, akamwambia kuja. Petro akaruka haraka haraka kwenye mashua, akaanza kutembea juu ya nini jamani? Juu ya maji, kwa neno lile tu la Yesu kwamba njoo. Unajua neno la Bwana lina uwezo na lina nguvu. Ukiliamini utapokea nguvu ibadilishayo maisha. Petro akawa anatembea, anaenda kwa Yesu, anaenda kwa Yesu. Kabla sasa kuna tatizo lilitokea. Kabla hajamfikia Yesu, Yesu amesimama, waje washikane mkono. Kula kina Mathayo wanaangalia, ya ile bahari nini na kuile. Yaani jamaa hili linatembea juu ya nini jamani? Juu ya maji. Yeye naye akaingiwa sijui tatizo gani, akaingiwa ka kiburi fulani hivi kanatajwa kama ka upepo. Ka kiburi fulani hivi kakujiona kwamba ana uwezo wa kutembea juu ya nini? Amesahau kutembea kwake kwa maji amewezeshwa na lile neno la Yesu lililomwambia njoo. Sasa akahitaji, ngoja niwaangalie akina Yohana kule na akina Mathayo, bali taya tayo kunuko, niwaangalie vile wanavyo taya taya huko nyuma akina Mathayo, nione walivyo nikodolea macho. Likawa ni kosa kutoa macho kwa Yesu na kuangalia akina Mathayo mazima, kunywa maji, rudi tena kunywa maji, mayo ye, kunywa maji, mayo, kunywa maji, mpaka akasema sasa hapa kimeumana. Kimefanya nini? Hakuweza hata kuelea. Haraka haraka akakumbuka akasema, Bwana niokoe. Yesu sasa akajua huyu amerenda. Akanyosha mkono, akamshika, akawa ni kimya.
Petro akawa analiangalia tu Yesu hivi, hili ni licha hili. Yaani nisingekuwa hili jamaa ningekufa kabisa hili. Yaani ningekufa. Wakatembea wanarudi mpaka kwenye mashua, Yesu anaingia hapo. Mashua ile dhoruba akaiambia dhoruba, kaa kimya. Hey, wakasema huyu ni nani sasa? Hata upepo unamheshimu. Wametembea na Yesu siku tatu, miaka mitatu, karibu miaka mitatu na nusu, hawajamuelewa. Hata leo wapo watu wa namna hiyo. Yuko kanisani siku nyingi lakini hajamuelewa nani. Na hata ndio maana ukimwita hata kubatizwa haji kwa kukimbia. Anajivutavuta kama anataka kama hataki, wakati wokovu ni wa kwake. Maana huyo hajamuelewa Yesu kuwa ni nani kwenye maisha yake. Bado anajikongoja, anajivuta. Sasa hapa tunapata fundisho ya kwamba kanisa la Mungu litapitia katika changamoto nyingi kama ulivyoona pale mitume, si ndio? Lakini ni meli pekee inayosafirisha watu kwenda ng'ambo. Maana mwenye kanisa yupo macho na analilinda. Alisafiri nalo toka jangwani mpaka sasa analiongoza. Na hata kama litapitia shida na matatizo na dhiki kubwa, lakini ndiyo meli pekee inayosafirisha watu kwenda Kanaani ya milele. Kwenye Injili ya Luka tena siku nyingine Yesu, shetani akafanya jaribio hapo, na Yesu alikuwa ni ya nini? Ya ile boti, si ndio? Lakini alishuka chini akapiga usingizi, akatulia. Sasa shetani akasema hapa hapa amejilaza, natumia nafasi hii, yani nazamisha na yeye kule, si nilishindwa, nazamisha na yeye yuko ndani na amelala, amevaa ubinadamu, amelala, namzamisha. Akasukasuka upepo, mawingu, mvua ya radi, yani ni giza, mvua kubwa hata huwezi kueleza, radi, upepo ule mtungi unapelekwa huku na kule, unaletwa hapa, weka hapa, maji yanaingia humo ndani. Wanafunzi wanajaribu kujipambania, hakuna. Yesu yuko amekimya. Sasa walipotambua ya kwamba hapa tunaenda kufa, mmoja sijui nani hajatajwa jina, akashuka huko haraka akaenda kumpiga, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, sisi tunaangamia. Bwana mkubwa sasa si wameshatambua yeye ni Bwana mkubwa? Yesu ni Bwana mkubwa, sio? Aliponyanyuka, ndugu yangu, hayo mawingu, hizo radi, hiyo mvua havikuonekana vilipo. Biblia inasema hata wakamaka wakaanza kujiangalia kwamba hivi huyu ni nani kweli huyu? Yaani hii hatari yote yeye inamuogopa. Nataka nikwambie ndugu yangu, ingia kwenye kanisa la Mungu. Ukiingia kwenye kanisa la Mungu pamoja na changamoto hizo, mtegemee Yesu. Unapoona kuna jambo linataka kujitokeza baya, usikimbie kwa waganga wa kienyeji wala wapi, muite Bwana mkubwa. Muamshe Bwana nani? Bwana mkubwa. Akishaamuka ile shida itabaki kuwa historia. Usitegemee juhudi zako, usitegemee nguvu zako. Maana katika Mathayo sura ile ya 16 fungu la 18 yeye amesema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Sasa hapa nimalizie kwa kufafanua hiki juu ya lile fungu kuu tulilolisoma linalosema, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitafanya nini? Unajua fungu hilo linaposema juu ya mwamba huu, Yesu alikuwa anaongea na nani? Na Petro, si ndio? Watu wakaelewa ya kwamba Petro ndiyo nini? Ndiyo mwamba. Lakini nataka nikwambie Petro sio nini? Hebu naomba watu wawili waje hapa haraka, hapa wawili. Kuja hapa haraka, au wakuje kujeni hapa haraka haraka. Watu wawili. Fungu linasema na juu ya mwamba huu. Hebu tu mmoja arudi, abaki mmoja. Wewe ingia humu ndani. Ingia huku. Mathayo 16:18.
Naomba uisome hapo. Sasa hapa ashumu tu ni kama mfano. Tunataka tutumie nini? Maana fungu hilo wengi wamelipelekea pabaya. Wakadhani kwamba aliyekuwa anaambiwa pale yule mwamba ni nani? Ni Petro. Ndio maana alipokufa wakamuua Warumi kule, wakamzika huko, wakaenda kujenga kanisa juu ya kaburi. Yaani kaburi la Petro liko ndani ya kanisa. Kanisa fulani kule Rumi. Wakiamini kwamba kwa mujibu wa fungu hilo aliyekuwa anaambiwa ni Petro. Sasa wewe unaitwa nani kwa jina? Hosea. Sasa tulitoe kwanza jina la Hosea, huyu tumfanye kuwa nani? Tumfanye kuwa nani? Mimi hapa tulitoe kidogo jina langu kwa dakika mbili tu, tukishamaliza pale unanirudishia jina langu ili ulijue fundisho hili, si ndio? Tuashumu tu kama kimvuli, kama Yesu. Wanazungumza na nani? Na Petro. Sasa ili ulielewe lile fungu, naomba ulisome
Mathayo 16.
18.
Nami ninakuambia.
Sasa hapa ninazungumza mimi na Petro kwamba nami nakwambia
wewe ndiwe Petro.
Wewe ndiyo Petro.
Na juu ya mwamba huu,
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu.
Nitalijenga kanisa langu. Sasa naomba tusome mafungu haya. Kwa nini huyu tumesema sio mwamba, halafu mwamba ni Yesu, si ndio?
Ndio.
Kitabu cha Yohana 1:42. Yohana 1:42. Halafu na Wakorinto ya kwanza 10 fungu lake la 4. Yohana 1:42, Wakorinto ya kwanza 10 fungu lake la 4. Anasemaje?
Akampeleka kwa Yesu.
Akampeleka kwa Yesu.
Naye Yesu akamtazama akisema.
Naye Yesu akamtazama akisema,
wewe u Simoni mwana wa Yohana.
Wewe u Simoni mwana wa Yohana.
Nawe utaitwa Kefa.
Nawe utaitwa Kefa.
Tafsiri yake,
tafsiri yake Tafsiri yake ni Petro ama jiwe.
Petro au jiwe.
Jiwe utalilinganisha na mwamba? Petro sio mwamba, ni jiwe ambalo unaweza tu ukalichukua ukalirusha. Sasa mwamba ni nani? Wakorinto ya kwanza 14. Wakorinto ya kwanza 14.
Anasema.
Anasemaje?
Wote wakanywa maji kule,
wote wakakinywea.
Samani, wote wakayanywa.
Unasoma Kiswahili gani?
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Wote Wakanywa kinywaji kile kile cha Roho.
Kwa maana waliunywea mwamba.
Kwa maana waliunywea mwamba
wa Roho
mwamba wa Roho uliowafuata.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kumbe mwamba ni nani?
Kristo.
Yesu alipokuwa anazungumzia ile Mathayo 16:18 wakiwa na Petro anamwambia, nami nakwambia wewe ndiye Petro. Hebu nirudie sasa ile fungu la 18. Akampeleka kwa Yesu.
Mathayo 16
fungu la 18
anasema, nami nakuambia,
nami nakwambia wewe ndiye Petro,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu,
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Hata uende. Fungu hili lilikuwa linamaanisha mwamba ni Yesu, kanisa ni hawa watu, wala sio jengo, si ndio? Anamwambia Petro, nami nakuambia wewe Petro, mimi nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu. Yesu anajisonta yeye mwenyewe, maana ndiye mwamba, kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitaweza kufanya nini? Mafundisho ya uongo hayawezi kulishinda kanisa la nani? La Mungu.
Hayo mafundisho ya uongo, mara Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba ni mafundisho ya uongo, mara ya kula nguruwe ni mafundisho ya uongo, kutunza Jumapili kama siku takatifu ni mafundisho ya uongo. Sasa kanisa la Mungu, Yesu amesema nitalijenga kanisa langu kwangu mimi mwenyewe. Yesu mwenyewe anasema hata mafundisho ya uongo hayaliwezi. Sasa ndiyo unatakiwa wewe na mimi tuingie kwenye kanisa hilo ambalo Yesu alishaahidi hata milango ya kuzimu haiwezi kufanya nini? Mafundisho ya uongo hayaliwezi kanisa la Mungu. Hiyo ndiyo meli isiyofanyaje?
Isiyozama.
Inasafirisha watu kwenda Kanani ya wapi?
Mbinguni.
Je, utakuwa tayari kumwambia Yesu mchana wa leo awe nahodha wa moyo wako? Utakuwa tayari kumpatia Yesu maisha yako ili ya kwamba aweze kukuongoza uweze kuwa salama ndani ya kanisa lake? Kama uko tayari, kwa nini usisimame? Kama uko tayari kumwambia Yesu kwamba mchana wa leo nakubali wewe Yesu uwe nahodha wa moyo wangu. Ninaomba Yesu uongoze maisha yangu, uongoze ili niweze kufika salama. Watu waliokuwepo kwenye meli ya Titanic waliangamia kwa sababu Titanic inawakilisha kiburi cha hii dunia na wengi wataangamia. Lakini nataka nikupe habari njema ya kwamba ingia kwenye kanisa la Mungu, nahodha wake ni Yesu mwenyewe, na ameahidi hata milango ya kuzimu haitalishinda. Hata milango ya kuzimu haitafanya nini? Bado ninakusihi, ninataka nikupe wito wa mwisho mchana huu. Kwa neema ya Mungu fanya maamuzi. Ikiwa hujabatizwa, kubali kuingia kwenye meli hii. Unaingia kwenye meli hii, kanisa la Mungu, kwa njia ya ubatizo. Maana unapobatizwa kwa kuwa na imani na kanisa la Mungu linalotunza amri 10, ikiwepo na amri ya 4 inayotutaka kuadhimisha siku ya saba ya juma kama sabato ya uumbaji. Fanya maamuzi. Wokovu ni wa kwako. Ukicheza vibaya usije kulia na mtu. Sisi tutakuwa tumenawa kama yule jamaa anaitwa Pilato. Fanya maamuzi. Tumia mwanya huu wa dakika hizi chache kukubali Yesu awe nahodha wa moyo wako. Kubali ubatizwe. Kubali ufanye nini? Kubali ufanye nini? Kubali ufanye nini? Wangapi walishabatizwa? Mikono. Kama mlishabatizwa nyosha mkono. Kama ulishabatizwa nyosha mkono. Nyosha kabisa mkono tu wewe uliobatizwa. Wala ambao hawajanyosha mkono maana hawajabatizwa. Wala ambao hawajanyosha mkono na waomba muje huku mbele. Tunahitaji kutoa wito wa mwisho kabisa. Kama hujanyosha mkono maana yake hujabatizwa, tembeeni muje huku mbele. Tembea muje huku mbele sasa. Maana dakika chache zilizoko tunakwenda kwa ubatizo. Tembea uje mbele kama hujanyosha mkono wako mahali ulipo. Na angalia kama kuna rafiki yako hajanyosha mkono, msaidie atembee aje mbele huku ili awe tayari kwa ajili ya ubatizo. Ninyi watoto wadogo mnaweza mkatulia, mtawekwa wakifu. Tembeeni kama hujanyosha mkono, kuja mbele, kuja mbele. Tembeeni muje mbele. Tembea uje mbele. Tembea uje mbele. Kama hujanyosha mkono wako, tembea uje mbele. Usimwaibishe Yesu mbele za watu. Usimwaibishe Yesu mbele za watu. Wale tayari wameshatainiwa watu 44 wabaki huko waliko. Wale ambao bado hawajapitishwa, tembea uje mbele. Njoo. Yesu anasema ukinikana mbele za watu nami nitakukana. Hebu wale mliobatizwa nyosheni mkono yenu. Nyosha mkono. Kama kuna mtu hajanyosha mkono, msaidie. Hata pale Sodoma walisaidiwa Rutu na mke wake, wakashikwa mkono, wakatolewa nje ya mji. Tembea uje mbele. Usimwaibishe Yesu. Yeye anasema ukinikana mbele za watu Nami nitakukana mbele za Baba. Mungu awabariki. Shusheni mkono. Mungu awabariki sana. Pastor, najua watu walioko hapa ni wale ambao bado hawajapitishwa. Wengine waliopitishwa wako pale. Najua mtatumia muda mchache kuwapitisha watu hawa kwa ajili ya ubatizo. Wanahitaji kuungana na Yesu kwa njia ya ubatizo. Mungu atawabariki sana. Kitendo hicho cha kukubali kubatizwa ni kitendo cha ushujaa ambacho mbingu inakiheshimu sana. Inasema hata kama ni mtu mmoja tu ambaye yuko tayari kumpokea Yesu kwa njia ya ubatizo, mbinguni kutakuwa na sherehe. Mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna nini? Kuliko 99 ambao hawana mpango wa kuokolewa. Kubali hivi sasa, na sio kesho, ni hivi sasa. Kubali hivi sasa na Bwana atawabariki. Je, majina ulishachukua katibu? Okay. Karibu pastor kwa ajili ya ombi.
Basi tumshukuru Mungu. Baba na Mungu wetu wa mbinguni, mchana wa leo tunakushukuru sana. Umekubali tena kusema na mtumishi wako kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Asante kwa namna pekee ambayo umepatia uweza watoto wako kukata kashauri kwa ajili ya kufuata wewe. Baba wa mbinguni, mchana wa leo ninawaombea, endelea kukuza moto huo ndani ya nafsi zao, ili Bwana utapokuwa ukirejea tena mara ya pili katika ulimwengu huu, pamoja nasi tuweze kuungana kwa ajili ya kushangilia wewe. Ninaomba kwa ajili ya waumini na washiriki wote ambao wamefika katika maeneo haya. Baba wa mbinguni, mchana wa leo ninawaombea, wasaidie, waguse, wainue na wanyanyue. Kila mmoja katika changamoto yake na udhaifu wake. Baba wa mbinguni, kubali kupitia mikutano hii na ibada ya leo iweze kuwa suluhisho la kila mmoja wetu. Amani ya moyo ipatikane, nguvu irejeshwe, uhai urejeshwe, ili jina lako liendelee kutukuzwa katika mioyo yao. Wagonjwa waponye, wenye changamoto wasikie. Wanaokulilia Bwana kupitia changamoto fulani, kubali kufuta machozi yao, na tupatie nafasi nyingine ya kuweza kusikia na kutamani kukaa katika miguu yako. Asante Jehova kwa sababu umetupatia hali nzuri ya hewa. Tuwezeshe sasa, tulinde tunapokwenda katika zoezi la ubatizo jioni mchana wa leo. Baba wa mbinguni, tembea na watoto wako. Ninaomba katika jina la Yesu. Amen. Ya ni washukuru sana ndugu zangu, mnaweza mkarudi. Tunakwenda.
Meli Titanic ilizama, iliwaua watu wengi sana, na mafundi walioijenga nao hawakuweza kuokoka. Mwaka 1912 meli ilisafiri kutokea kule Ulaya kupitia bahari ile ya Atlantiki kuelekea nchi nyingi zinazounda bara Amerika. Titanic iliaminika, watu wengi waliiamini. Walisafiri bila woga kwa sababu waliiamini Titanic, mpaka wakasema.
Hawakuweza kuamini. Titanic iliwaua wengi
kuliko wale
walioweza okolewa. Fahari ya meli Titanic
iliishia
iliishia baharini. Fahari ya meli Titanic iliishia baharini. Dunia hii tunamoishi, watu wengi wanaiamini, wakiamini haitachomwa, na ndiyo maana hawashitushwi na chochote. Lakini nataka nikwambie, dunia hii nayo itachomwa. Siku moja hatutaonana kama hivi tukihubiriwa. Hawatakuwepo wahubiri na wala hawatakuwepo na waimba. Kishindo, kishindo kitasikika, dunia hii nayo ikichomwa. Dunia hii nayo itachomwa,
na wala watu
hawataweza kuamini. Bahari yote ya dunia hii itaishilia motoni. Kuwapi watu wenye kiburi
na wala
hawataonekana tena.
Kuwapi
Kuwapi watu wenye dharau
na wala
hawataonekana tena.
Kuwapi
Kuwapi watu wenye kiburi
na wala
hawataonekana tena.
Kuwapi
Kuwapi watu wenye dharau
na wala
hawataonekana tena.
Lakini
Kutakuwepo watakatifu
ambao Yesu
atakaoweza kuwaokoa, washikao amri za Mungu
nao ni wale na hao ndio
watakaoweza kuokolewa.